Ndugu yangu karibu sana wana. Karibuni sana kuendelea kusikiliza Baraka1 TV. Najua wote tuko kwa pamoja na tunaendelea kuungana pamoja. Tutazungumzia kuhusiana na jinsi vijiji viwili vimeangukia mu mikono ya M23, na pia mauaji ambayo yalifanyika Komanda, ma imprudence, uzembe ambao uko unafanyika na UPDF pamoja na FARDC kupitia Operation Shujaa. Hii operation wananchi hawaitaki, lakini wako wanailazimisha tu. Na pia tutazungumzia vita ambayo ilikuwa inafanyika tarafani Fizi, jinsi Twirwaneho wako wanalia tena. Yeah. So tuko saa 9 sasa Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako hapa Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Big up sana kwa ndugu jamaa na marafiki kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Tunawashukuru sana kuendelea kuwa naisikiliza Baraka1 TV. Nafikiri ni jambo la heri sana. Mimi napenda kuona jinsi wote kwa pamoja tuko tunashirikiana kwa lengo la kuweza kupeleka hizi mambo ziweze kusonga mbele zaidi. So asante sana na karibuni wote kwa pamoja. Tuanze na taarifa. Ni kipindi ambacho unafuata taarifa ya unapata habari pamoja na maelezo. Lakini kumbuka kwamba Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea, ndugu zangu, tuendeleze hii harakati za kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo kwenye front line. Hiyo ni moja. Pia tembelea B1 TV Channel 2 ambako kuko matukio mengine yenye utakuwa unakutana nayo kule kwa Baraka1 TV Channel D. Na tuanze ile swala kwanza la mapigano ambayo inafanyika Masisi. Kiukweli ndugu zangu, kama jinsi mnavyojua, ndugu zetu wazalendo bado wanahitaji msaada mkubwa kutoka serikalini. Wanahitaji msaada mkubwa kutoka serikalini, na hii itaweza kupelekea kwamba wao waweze kujiimarisha zaidi na zaidi. Unaona M23 wako na silaha. Hili siwezi kosa kuwaambia. Wako na silaha kweli kweli nzito. Yaani naweza kusema arsenal ya Rwanda, silaha za Rwanda wako nazo za kutosha. Na msisahau kwamba pia zile silaha zote ambazo zilibakia Goma walizibeba, wako wanazitumia. Zile zote ambazo walichukua Bukavu walizibeba, wako wanazitumia M23. Angalia na ile mantite yote yenye balikuwa wanafika wanarekupere mabunduki, balikuwa wanaziachiwa na FARDC. Si kama tuko tunaelewana hapa. Kwa hiyo kwamba unajikuta force ya mzalendo iko pale pale, haipandi, badala yake iko inashuka. Nazungumzia kwa terme ya equipement militaire. Est-ce que ushafikiria hivyo? Mzalendo haiko na monte, iko na shuka. Wa kufaire monter mzalendo ni nani? Ni gouvernement. Faut serikali idote gouvernement, idote mzalendo. Basoda yetu bon nazo mefie bino te, mais kaka réalité il faut toloba yango. Il faut tolobela makambo oyo elekaki na mboka na biso. Hakuna moto atasaulika ke FARDC nous ont trahi. Tout le monde bayebi yango. Et alors village ya Ngululu na Ndete bilianguka mu mikono ya magaidi wa M23 huko wapi? Masisi. Bilianguka juu ya nini? Ni hii problem tu yenye kuna hapa. Watu wanapigana ti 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 ti. Haya. Masasi zinapunguka. Ona hizi hazitatenire tena. FARDC mko wapi? Mtu ravitae. Oh, atupewa consigne. Tuko na ngoja cessez-le-feu. Balisema tusipigane, cessez-le-feu. Hey. Sasa benye mlisinye nabo mako. Ndo hawa benye bana kukia kutuvamia. Sawa. Kisha mwa mnasema hamtapigana, mnangoja cessez-le-feu. Ndo vikafanya basi, haina shida. Sisi tunajikata yetu, tunakaa yetu pembeni mapori huku, tuwachie nani bachukue mwingine hapo. Ndio wanachukua pale. Unaona? Hakuna zaidi pale. Ile tu. Donc mpaka saizi hatusema ke tushamaliza ba traître.
Mpaka leo hii bakingali. Na ili kubagundua ba traître mzuri ifo kuwa na baprovoke. Sote mtu mkimsoupçonner tu, na tushambia hivi viongozi mbalimbali, ili fo mtu yuko soupçonné, kwanza mnamtoa mkazi yake, mnamwambia hauna kazi, kisha mwangalie tendance yake kisha ataenda tu kwa M23, atarudia kwabo ku asili. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio isababisha hizo village mbili kurudia kuingia mu mikono ya magaidi wa M23. Kwa hiyo serikali inahitajika sana iweze kuwa makini ku make sure kwamba wazalendo wanakuwa supporté kadiri iwezekanavyo. No. Pa question size ya kusema ketusha kuwa enregistré na RAD tout ça, ok ça va, tunaheshimu RAD, tunakubali, mais pas question ya kusema ke twende sasa ku formation size. Kwa size hakukuwa ma question za formation size, kwanza ni ingali kwanza ni swala la kumpiga kwanza adui, kumuondoa ili tubaki sisi wenyewe, kisha ndo tuingie sasa ma formation. Hiyo hapo ni haina shaka itafanyika. Itafanyika, sio swala la kuprécipiter. Utafanya gisa ambavyo unatakiwa ufanye. Kwa hiyo wazalendo still bado wako déterminé na still bado wako na motisha na morali ya kumpiga adui, lakini kinachotua sisi ni ile kukosa silaha za kutosha pamoja na mahitaji mengine yote ya kivita. Ndugu zetu ambao tulikuwa tuna communicate nao mambo mingi, wamoja walikuwa wanasema oh, mimi niko na plani ya hivi, nitaleta madawa kwa wazalendo sijui ya nini. Ngoja niongee tu, niongee ile swala tu tuambie ndugu zangu. Wakati tuko tunafanya vitu kwa ajili ya kujaribu kusaidia nchi, kuna wamoja wako wanaona kwamba ni zihaka vile. Ushaelewa? Na ndio maana mimi nasemaga hivi mara mingi, mapromesi ambazo ziko tu za hewa waga sizifanyi. Leo watu wako wanakosa silaha wazalendo, wako wanakosa madawa, na kuna watu ambao wako na uwezo wa kununua yale madawa na tukawafikishia. Hawa na ni waredi Tabara wa M23. Unafikiri silaha wanazitoka? Si ndugu zao ndo wanafanyaga mchango, wananunua silaha. Nani mwajui? Masilaha na marisasi. Sisi tunajua vyote hivi. Unaelewa? Sasa sisi tunaekeleaga tu sabi na nginda huko ndio usikie oh hivi fanya hivi oh hivi. Me sasa unaona kwamba jamani tufanye hivi kisi kungalika kimya, tujikusanye tujipange juu ya kufanya hivi. Hakuna. Tumepoteza des village na sio hizo tu. Wiki iliyopita pia tupoteza zingine village mbili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Masisi tushapoteza village 4 zingine mikono ya M23. Tu tukumbushana hivi, tu tunaambiana kwamba kwetu tunaenda sehemu hatari sana. Tukiachana na hili swala la Masisi, furaha ambayo tuko nayo ni kwamba Fizi wazalendo wako na wametrize vizuri sana ba M23 kupitia Twirwaneho na Red Tabara. Wako na kuwa maîtriser bien. Walipigwa maeneo mbalimbali na hivyo kuanza kulia ndukuri kuimana ndukuri kuimana ndukuri kuimana ndukuri kuimana. Oh, biko wanatumaliza huku, wanamaliza watoto, wanamaliza babibi, wanamaliza na banahume. Sasa ushona mwana bibi mwenye kuna bunduki. Aba tunakosa vijuju kweli hapo. Kwanza hapa ndo bavure vijuju hapa. Ni wasema sisi ndo vijuju. Ah, hebu ndo vijuju kabisa. Huko na ria sema yuko na ni kumaliza na huko na bunduki. Sisi bangi. Emo. Hiyo ndo kimoka. Vilaji ambazo zilikuwa chini ya moto tarafani Fizi ni pamoja na Kamwela, Kivumu pamoja na Ruhemba. Mu province ya Sud Kivu inapatikana mu groupement ya Bashimya Kasid, sekteri ya Lulenge. Mu territoire ya Fizi iko maeneo ya magharibi ya Minembwe. Huko ndiko ambako kuliweza kuripotiwa mapigano makali kati ya wazalendo pamoja na Red Tabara Twirwaneho, na hivyo kwa upande wa Fizi tuliweza kumetrize vizuri sana na kuwapa kile ambacho wanastahili kukipata. So Red Tabara nani Twirwaneho wako wanalia kama kawaida yao, unajua kwamba wakikutanana na mkono wa chuma wanaanzaga kulia.
Na kuanza kuambia Umoja wa Mataifa ke biko wanatesa, biko wanaua raia, kwamba serikali ya Kongo iko na mpango wa kuwaondoa wote hivyo na hivyo na hivyo wazalendo hivyo. Sasa tunasema nyinyi ni wanani? Mbona Twirwaneho ni wanani? Twirwaneho ni wazalendo ba Rwanda. Twirwaneho ni wazalendo na ba Rwanda. Kisha baba banaungana na M23, banaungana pia na Red Tabara kutoka Burundi. Wakati Red Tabara huku iko inasakwa na majeshi ya Burundi. Juzi kati hapa roli karibia tatu za majeshi ya Burundi zilipanda kwa ajili ya kwenda kuwakunguta kule. Kisha wao wanalia huko Burundi inatuma mercenaries kwa ajili ya kuja kumaliza. Oh, hapana. Yote ambayo mko mnafanya inajulikana. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo mko tu mnajisumbua bure. Makanika mnasema ni Kongole, mnaenda kumsikia wapi Rwanda? Ndio mimi nasema kila Mnyarwanda mwenye iko Mkongo, babu yake iko Rwanda. Sawa? Babu yake iko Rwanda. Kamata tu Mnyarwanda humu Mkongo humu, muulize haya, shangazi yako iko wapi? Utasikia mu Rwanda. Mjomba wako iko wapi? Mu Rwanda. Tate yako mzala baba yako iko wapi? Mu Rwanda. Tuone kaburi ya kambo yake ya tate yako iko wapi? Mu Rwanda. Sasa mu Rwanda umu mnafanya nini? Konje zabo mara mingi wanaenda Rwanda. Kwabo. Donc ndugu zangu, basi badanganye na Eresma, Umoja wa Mataifa nao pia unawajua, hauko unajali maneno yao juu batu ya kwanza kuwa bongo ni hawa watu. Hawa watu ni wahongo moja wa hatari. Watu wenye walipachika masakre ya Rwanda kuipachika Wahutu. Wanajipachika kwamba wao ndo waliuliwa sana, wakati wenye walikufa sana ni Wahutu. Kati ya Wahutu na Watusi wenye walikufa kabisa Rwanda ni Wahutu. Wenyewe walianza ile masakre Rwanda ni Watusi. Lakini mzigo wote wanapatia nani? Wahutu wa watu. Donc jamii ya kimataifa pia iwe inaangalia na kwa sababu hivi mambo yameshabadilika kidogo, ni sawa, washajua kwamba hao watu wanaishi kwa uongo, wanaishi kwa hivi. So ndo hali ambayo ilikuwa kwa maeneo ya Minembwe. Tukichukulia swala la Komanda, Komanda iko mu province ya Ituri, na Ituri iko moja kati ya sehemu ambazo mauaji yanafanyika sana kutoka kwa MDA, ADF Nalu, ADF MTN, kutoka kwa Codeco, kutoka kwa Zaire. Haya ni makundi ambayo yanapingana sana na serikali. Na mbaya zaidi, ili kundi la ADF ni kundi la kutoka Uganda. Na hili kundi ya ADF Nalu lilikuwa likipewa msaada na rais aliyopita Bwana Hippolyte Kanambe. Na hili kundi la ADF Nalu haliwezi kwenda kuoperate kwao Uganda, badala yake liko linasapotiwa na Rwanda pamoja na Uganda pia vile vile kwa ajili ya kuendeleza harakati zao DRC. Sababu wakati ili kundi liko active ndio liko linayumbisha usalama na wao wanaendelea kuchimba madini. Sasa hivi Uganda iko inachimba petrol, gas mulake Edward Albert. Tuangalia hapo. Tuangalia, yeah. Iko inachimba petrol. Iko na exploiter ma minerais zetu zingine. Uganda hiyo. Kisha tunaingia mu mutualisation ya force kati ya UPDF na FARDC. Wakati hakuna kazi ambazo wako wanazifanya. Mimi nashangaa kuona nchi iko serie, mtoto wa rais wa nchi ambaye ni kamanda mkuu wa majeshi ya Uganda iko na menace kusema kwamba atachukua province yote ya Mkongo aiannexe Uganda, akamate Kisangani yote aichopo yote aitie mu Uganda, iko ya Uganda. Iko natukana jeshi letu kwamba hatuna jeshi imara, wao ni jeshi ngumu na uwezo. Eske Uganda ni arme Uganda? Uganda, eske Uganda ni jeshi? Kama kuna jeshi wazembe mwa Afrika, Uganda ni ya kwanza. Huyu mtoto mwenyewe wa Museveni alifanya formation ya jeshi wapi? Hakuna. Hakuna, kuna sindo bakabila wote. Oh, lieutenant general. Oh, general ulifanya formation wapi? Hakuna. Ba general ba mingi bakabila walikuwa ni bakupachika pachika tunaye mwenyewe. Oh, moi je suis militaire. Uko militaire. Uko jeshi. Jeshi.
Baba, achana na jeshi bwana. Mwanajeshi ni mtu mwingine sana. Kwa hiyo ndio hivyo, mauaji yamefanyika huko, watu zaidi ya 40 wameuliwa na wameweza kuzikwa wote katika makaburi ya pamoja, na hili swala limewagusa wengi sana, limewasikitisha raia na hata sisi pia limetusikitisha sana. Na sisi kama sisi tunataka Uganda iweze kuondoa majeshi, serikali ya Kongo ifukuze UPDF Mkongo, hatuitaki, haina faida yetu yote. Na hii mauaji inafanyika muko complicité ya FARDC biko mu UPDF pamoja na UPDF biko mu FARDC. Hilo liko clear, sababu haiwezekani unaambie sehemu kama vile useme kama vile Luvungi pale, sawa, huku na huku kuko basoda, huku na huku basoda, kisha batu bakuye tu batoke mupori bashuke mumungini site kama Luvungi, baende bafanye ile massacre na babebe baotaje wengine mateka wengine bakimbie nao bila batu ya sécurité kujua. Eske hili swala linawezekana? Haliwezekani. Donc yote ni sabotage tu yenye biko nafanya bila kusabote nchi. Na serikali iko tu inatulia. Mbo tungoe serikali mpya yenye iko nakuya kama itafanya kitu gani. Asante sana kwa wote ambao mko wanatusikiliza. Mimi naishia hapo kwa siku ya kwa muda huu. Ya mengine tukutane saa 12.